Tegemea mabweni haya yakikamilika yata accommodate wanafunzi 160. Wanafunzi 80 upande huu, wanafunzi 80 upande huu. Kwa hiyo kila bweni itabeba wanafunzi 80.
Kwa namna ambavyo mmejenga, gharama haijaongezeka?
Gharama of course itakuwa imeongezeka kidogo kwa sababu ya ile landscape ilivyokuwa. Tumetumia nguvu nyingi sana hapa chini. Tofali nyingi zimekwenda chini, moram na hata saruji, hata zege.
Hata zege.
Kwa hiyo vitu vimeongezeka kutokana na landscape the way ilivyo.
Sasa 250 ambayo mmeitenga, na uhakika itatosha?
Ya, tutajitahidi tutakapofikia, kwa sababu tunaendelea, tutakuwa tukitoa taarifa
Na umetumia na nguvu za wananchi pia.
kwa kiasi fulani.
Ya, kwa sababu tofauti na hapo mlitakiwa mapema sana mwanze kuomba nyongeza ya fedha. Changamoto hii imejitokeza Utemini Sekondari, kwamba wanakwenda fedha inaisha, mradi haujaisha. Sasa walikuwa wanajua mazingira sio rafiki, walivyochimba ardhi chini mpaka kupata walau ule mwamba ya ardhi ngumu ambayo itawasaidia kupanda juu. Sasa gharama ile waliokuwa wameestimate ikaisha kabla ya mradi kuisha. Sasa unakuja kuomba, inakuwa tunapeleka hela lakini hakuna mpango. Kwa maana yake na sisi lazima tuangalie namna ambavyo tumejenga. Estimation ya makadirio ya mwanzo yalikuwa ni haya ama yaliletwa kulingana na mazingira ya kawaida. Maana kama yaliletwa kulingana na mazingira ya kawaida, maana hela haitatosha.
Sawa sawa.
Sasa tusifike mwisho mkandarasi ndo anakuja kuambia bwana, unajua tulianza chini, hali haikuwa nzuri, tumepandisha na nini. Hizi zifanyike mapema kabla hatujamaliza mradi. Bwana, tuambie kwa fedha iliyobaki utatukabidhi jengo? Akisema ndio, umemaliza. Akija kuleta maneno mengine anasema a, ulisema utamaliza. Kwa sababu sisi tungeweza kuomba fedha hizi mapema ili tuweze kuongezewa.
Nimeshakuelewa mheshimiwa.
Uzuri wake mheshimiwa, hapa tuna uwezo wa kufanya estimation hiyo pasipo hata kumhoji fundi, kwa sababu hapa anajenga ni local fundi ambaye of course sisi ndio tuna supply material yote. Kwa hiyo kazi yake ni kujenga tu. Kwa hiyo swala la kujua kwamba fedha inatufikisha au isitufikishi ni swala la sisi kukaa chini na wataalamu wa manispaa, engineer, ili tuone fedha ambayo tumebaki nayo na tulikofikia, je, tunaweza tukatoka?
Kutoka chini mpaka uje upate hii leta.
Jengo
Yaani utafute service
level.
level. Wakati wa makadirio tuliyoyaweka mwanzo tulitarajia labda zitakuwa 5, alafu tukaipata na hizi zimeongezeka zingine.
Ndio.
Sasa ndo hoja yangu, gharama itatosha? Kama tuna wasiwasi, maanake tukae sasa tuanze kuangalia kwa ujenzi huu mpaka tumefika hapa, fedha tuliyobaki nayo itamaliza mpaka finishing? Kama haitamaliza, tuanze mapema kuomba kulingana na mazingira yetu. Bwana, ujenzi wetu umekosti 1 2 3. Wakapiga na picha, wakaona, manispaa ione uwezekano wa kuongeza fedha iliyo. Tulichojifunza shule ya sekondari ya Utemini hatutaki kijirudie sehemu nyingine. Mpaka leo haijakamilika na fedha imekwenda nyingi.
Mheshimiwa,
Kaka
wazo lako liko sahihi. Hapa tu zinaonekana ni saba hizi za ulalo, lakini bado chini huko inawezekana ziko tano.
Za ulalo.
Kwa maana hiyo,
Jamani, fundi mwenyewe yuko wapi?
Fundi wako kule, lakini si kama yuko fundi mkuu.
Wako kule.
Wako jengo la pili wanaendelea na ujenzi.
kwa uhalisia kabisa,
Nani? Mwite Fadhili yuko.
majengo kama haya nimejenga
Yuko pale kwenye nani?
Fundi kiongozi.
pale Mwanamwema sekondari.
Yule Fadhili.
Vifito kama hizi hazipo kule Mwanamwema, zinaonekana ziko hapo, yaani kozi ya mwisho.
Yaani hapo ndo tunaweka leta.
Hapa ndo tunafunga lenta,
Ndio ukuta unaanza
Tunaweka nani?
ukuta ndo unaanza hapa, lenta imeshafungwa,
Kuta unaanza.
wa jengo kama.
yaani lenta inakuwa imeshafungwa. Kwa hiyo huku hivi yaani jengo linaanza likiwa huku. Kwa maana hiyo hapa hivi tayari imeshazidi kiwango. Kwa maana hiyo lazima gharama hapa iende nyingi, itazidi.
Ndio maana mimi nataka kujua inawezekana
Kule vitu kama hivi havipo.
ndio maana nataka kujua inawezekana tumetumia nguvu zetu.
Havipo.
Jamii imeshiriki, imechimba, imeshiriki kwenye nani, hatuna tatizo kwenye hilo kwa sababu hilo ndilo ambalo tunataka tuwashukuru wananchi kwa ushiriki wao.
Na
Kwamba material mora msini tumepata hapa na vitu vingine, ndio maana gharama hizi zingine tumezikava. Ila kama hivyo havipo au pamoja na hivyo tunaweza kusema pamoja na nguvu za wananchi bado tutakuwa na changamoto. Hiyo ndio hofu yangu.
Ya kimsingi unachokisema mheshimiwa, gharama iliyotumika ni hii iliyokuwa imetengwa na serikali.
Hii 250.
Hiyo milioni 100, milioni 125.
Fundi kwa?
Kwa hiyo upo uwezekano mkubwa wa kuwa tume
Halo jambo. Ngoja sogea hapo fundi. Kama vipi bwana?
Sawa.
Simama tu hapo. Simama tu.
Sogea kwa pale hapo.
Simama. Hongera bwana kwa kazi. Tumeiona kazi yako ni nzuri.
Ndio, ndio.
Wala hakuna wasiwasi wowote, kazi nzuri. Na hapa tume hizi nini hizi ziko kozi ziko ngapi kutoka chini?
Kozi.
Hapo chini ni sentimita 70, 75 hivi, maana kulingana na mazingira ya ardhi.
Sentimita 70. 75 maana umeenda kozi ngapi hapo chini? Au 75 mpaka hapo?
75 kushuka chini ya msingi hapo.
Hapo tulipofikia.
Yaani kuanzia hapo tulipofikia
Usawa wa ardhi
Kwenda chini ni 75.
75.
Kozi ngapi zimeenda hizo?
Hapo zimeenda kozi 5.
5.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo 5
12 maana yake.
Hadi hapo ni 12 tupate ile level ambayo iliyokuwa inahitajika.
12 mpaka. Okay.
Ndio, ndio. Lakini hata hivyo tulifanya hivyo kwa sababu ya budget ilikuwa finyu ya mwalimu. Kwa hiyo kwa nataka tupandishe zaidi ya tukaona tutafeli
Kwa hiyo hapo ulikofikia hapa
kumalizia hapo chini. Ndio.
utakuwa na changamoto yoyote katika kukamilisha hili jengo
Kwa uzoefu wa kazi yangu na bajeti aliyopewa mwalimu, nahisi baadaye kutakuwa kuna changamoto.
baadaye?
Kwa sababu bajeti yake sidhani kama itaweza kutoboa haya majengo, kwa sababu gharama iliyotumika hapa ni kubwa sana, hasa kwenye ujazaji wa moram ama
Umeshafanya hizo hesabu zako mpaka saizi kabla hujaendelea kujua mpaka sasa gharama ya kwanza ambayo sisi tumetenga milioni 125 katika BOQ yetu mpaka kufika usawa wa hanamu wa lenta tulitakiwa tu tumetumia shilingi ngapi?
25.
Sawa eh?
yeah.
Mpaka sasa tumetumia ngapi? Kama ilikuwa labda milioni 50, tumeshatumia zaidi ya milioni 50, ndio tunayoitaka hiyo.
Yeah.
Kama imezidi hata milioni 10 au 5, ndio tunataka tuijue hiyo imezidi kwa sababu hii, si ndio mzee?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Halafu tuone huko mbeleni tunaicompensate vipi hii hela.
Sawa sawa. Hapa hesabu yetu majumuisho tulikuwa tunayafanya kesho ya kujua hapa gharama iliyotumika na hata sasa. Maana tunafanya hivyo ili kumpa mwanga hata yule anayetuwezesha kufanya hii kazi.
Okay. Kesho ndo mnafanya.
Tulikuwa tufanyie kesho.
Jina lako nani umesema? Jina lako kamili taja.
Obadia Anthony Ruvanga.
Anthony Luvanga.
Ndio.
Sasa fanya hiyo hayo makisio, hiyo gharama ambayo tunaiona sisi hapa, fanya tuone.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatutaki huko mbeleni tuje kuanza kutafutana kwamba unajua tulianza hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Hizo sasa zitakuwa ni hadithi.
Sawa sawa.
Serikali haitaki kusikia hadithi, serikali inataka kuona uhalisia kila hatua unayopiga. Mnamuita engineer, ukishafanya muite engineer wa halmashauri kwamba bwana, makadirio yetu ya mwanzo haya na mpaka sasa tulipofika haya yameongezeka, huko tunakokwenda tutakuwa na upungufu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Engineer asaini hiyo barua.
Sawa sawa.
Pita kwa mwalimu mkuu apeleke maombi kwa mkurugenzi, waje wakague.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sawa, waje na timu yao wakague.
Ndio, ndio.
Wakishakagua wajiridhishe kwenye fedha za mapato ya ndani tuongezewe tuweze kukamilisha.
Ndio. Sawa sawa.
Huko serikalini tayari wanajua tutakuwa na shule yetu ya sekondari ya kidato cha 5 Mufumbu, tutapeleka wanafunzi.
Ndio, ndio, ndio.
Kumbe huku bwana Obadia hakuna mabweni.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa mzee?
Sawa sawa.
Haya, tumemaliza.